Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Zaburi ya 32, 32, mstari wa kwanza ndugu zangu.
Book of Psalms chapter 32, 32, first verse.
Heri aliyesamehewa kustiriwa makosa yake.
Blessed is he whose transgression is forgiven and whose sin is covered.
Kuna heri ya siku nyingi
Blessedness for so many days
iko kwa Waefeso,
is in Ephesians.
nyingi hapa dunia,
Blessedness for many days on this earth.
na unaweza kuwa una heri nyingine
And you may not have any other blessedness
hapa dunia, huko hukufa hufi, bado nakutamani
on this earth. You don't die. You want to die, but you don't die.
na una mashaka, heri huna chochote ufanyaje, ni mashaka,
And your problems through. You are not blessedness. Whatever you do is problems.
ni shida.
It's always trouble.
Uzima huna, amani huna, afya huna,
You don't have good peace, no, no peace, no,
sababu husikiwi na Mungu.
because you're not heard by God.
Si kama wale wenye mashaka hawalii, wanalia hata wanataja Mungu.
None of those big problems don't cry. They cry and mention God.
Mungu ulituweka dunia kwa nini?
God, why have you left me like this?
Kwa nini?
Why did you create me then?
Haya si maombi.
Those are not prayers.
Inatakiwa usikitike, ujue mimi ninachokitesa hivi
You need to be sad, and you know the thing that persecutes me like this,
kichwa mpaka miguu,
from the head to the foot.
njia zangu ni mbaya.
But
Mungu akikujalia kukubali ni dhambi zangu,
if God enables to agree that they are my sins,
hata kama huzijui, hata kama huzioni, lakini ukakubali shida hizi, si ni mimi sisikii na Mungu.
and if you don't know them, and if you don't see them, but if you agree and say these problems, it's just me who is never heard by God because I'm a sinner. Oh, God is so merciful.
Mungu ni wa huruma. Unatoka mkutano huu unasikiwa na Mungu.
Get out of this service being heard by God.
Amen. Amen.
Amen.
Unasikiwa na Mungu tuna sana.
You're happy,
Ukaidi na ujeuri, mimi sijui ni nini.
but being stubborn and rudeness, I don't know what's wrong.
Unamwambia Mungu sijui nini.
You tell God, I don't know what's wrong with me.
Watu wana kila kitu.
People have everything.
Eh?
Yeah?
Hata wengine walikuja juzi wana kila kitu.
Some came recently,
Mimi hata mlango sioni.
but I don't see any door in fact.
Husikiwi kilio chako, maana hujasema mbele za Mungu, mimi ni haki yangu ni dhambi.
You're not heard. Your cry is not heard. Because I haven't said before God that this is my right because I'm a sinner.
Lakini
But God talks about today.
heri aliye ana hakika alisamehewa.
Blessed is he who is sure that he was forgiven.
Sasa kama ulisamehewa, hizo heri hata si kama unazitafuta, ukiamka una
Now, if you're forgiven, the blessedness is not that you're searching for them. You wake up with them and move along with them.
kwa njia zako mwenyewe unaona hili ni heri, na hili nashukuru ni heri, na nashukuru hili ni heri, na hata hili ni heri.
You see in your ways this is blessed. And I'm grateful this is also blessed. And I'm blessed that this, I'm grateful that this is a blessing. This is also a blessing.
Lakini zamani ilikuwa sina.
Blessings before.
Kuna mambo mawili, dhambi ulisamehewa na makosa yako pia yalisitiriwa,
There are two things. You are forgiven of your sins, and your transgressions also covered.
finikwa.
Covered.
Na ndivyo
That's how it is.
makosa ambayo unayaona na dhambi ambazo unaziona, manake inaonyesha hujasamehewa.
The transgressions you see and the sins you're seeing, it means it shows you've not been forgiven.
Hujasamehewa chuki na huyu,
You've not been forgiven hatred against this because you are bitter.
una uchungu unakufuata, hujaupigia magoti ukasema, Mungu, uchungu huu Ni wangu tangu mwanzo.
That follows you. You've never knelt down and say, oh God, this bitterness, It's mine from the beginning.
Ee Bwana niokoe.
Oh, God says, save me.
Sina na mtu nina uchungu hata na mbuzi hata na kuku.
Any bitterness. Don't be against anyone, not even a dog, even a hen, even a rat.
Hata na panya. Na mtu ambaye sina uchungu naye.
I've no bitterness against, because I don't forgive anyone.
Hata sisemei mtu. Hata sijakilii.
And I don't even pardon.
Ni maneno ya mtu binafsi yeye mwenyewe.
These are words for one, personally.
Hali unayejua wewe mwenyewe.
I said you really know.
Dhambi umesamehewa.
You repent your sins and forgiven.
Wewe si wa shetani tena, wewe ni wa Baba wa mbinguni.
You are no longer the devil. You are of the Heavenly Father. I feel for anything.
Maisha ndugu zangu, Mungu hubadilisha mtu.
God changes somebody in his life, my dear brethren.
Mungu hugeuza mtu ndugu zangu.
God can even transform somebody.
Kama huna akili anakupa akili.
You don't have other side, he gives you He doesn't have good manners.
Adabu.
If you don't have good manners, he gives you good manners.
Kama huna upendo anakupa upendo.
If you have no love, he gives you love.
Kama huna umoja na mwenzako anakupa umoja.
If you don't have unity with others, he gives you unity.
Kwa nini bwana kazi zenu makweli na zinalala?
Why should you have your own jobs and they stop.
Zinalala. Zinalala kama Mungu
They stop and say, God never gave you somebody to sleep.
akwambiaye ya kuokoa.
Who tells you what to save you?
Amen.
Amen.
Uishi maisha kama huna mtu akwambiaye.
You live a life as if you have nobody who's telling.
Kama huna mtu akufundishaye.
As if you have nobody who's teaching.
Kama huna mtu akuombeaye.
As if you have one.
Na watu wanatafuta mtu.
And people are looking for somebody.
Na Mungu anatafuta.
God is looking for somebody also.
Farao akasema nchi yangu inaangamia hii.
Pharaoh saying, my land is perishing.
Mawaziri wasemaje?
What do you say, ministers?
Watu wote jamani wamesomea vidudu, wamesomea mashaka ya kija,
Oh, people are depending on deer. They've started for junk. They've started for everything.
elimu ile haikufaa nchi ile.
That knowledge was not good for that land.
Ukaja mtu kametoka jela huko,
There came somebody from the what?
kaja kuota ndoto,
Was dreaming.
mwambia mfalme, mambo yako ni mawili, ndoto yako ni moja.
He told the king of only two things, but the dream is the same.
Na kila mtu hii dunia tunasumbuliwa na mawili haya.
But no, this earth, it's two things.
Utakapo na kutunza baraka zitakuja.
Here and observe, blessings will come.
Farao akasikia, akatunza, nchi yake ikapona Misri mpaka leo,
Pharaoh heard, observed. His land of Egypt was healed even today.
kwa kusikia mtu mmoja, Yusufu wa Mungu.
But by hearing my one,
Wewe wasikia watu wa Mungu, wasikia waganga.
do you hear people of God? Do you hear physicians?
Kuna Torati 18:9-14.
We read Deuteronomy 18:14.
Mungu huinua watu wake, ndugu zangu.
You raise people here
Hii dunia
on this earth, people of God,
kuna watu wa Mungu, na Mungu akikutoa kuokoa, anakwambia usisikize watu hawa.
and once God saves you, He tells you, don't listen to these people.
Ndio Misri alipokuja hapa akachoma hirizi za watu.
That's why when Bishop came here, but every type of chance for people.
Kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Kadama,
There's one lady called Kadama, and she was a physician called Kadama, a drunkard.
na ni Mkamba, ni Kadama. Mlevi. Akose hapo pana kuchoma manguo mashetani.
She was always at a place of clothes.
Anachukua kenda la kichwa majindasi.
She would take money and go and buy liquor with it.
Yeye alikataa kabisa kuokoka.
She refused salvation completely.
Sijui wewe nao uko wapi? Tusomee ndugu.
I don't know where you are. Pray for us, brother. Over time,
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri, wala mtu anogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa.
Hawa watu wako mpaka leo.
these people are there even today.
Ndio nasikia leo upya hili neno.
That's why I hear this word today.
Hilo mfundo.
That one of the castles.
Nimesikia lugha ikiingia saa hii.
This language has come to me that is bewitching.
Huo mchawi.
That way you are a
Unachukua ile, mwanamume anachukua ile madude yako
Six vessels,
yale madude yetu yale.
these vessels of ours.
Unasema kama hukutoka hapa, huo ni uchawi.
You say, if you didn't come out of this thing, that's witchcraft.
Na umwambie mtoto ambaye si wako,
I don't tell a prayer
wako toka mbali, ni uchawi wa nyumba yako mwenyewe.
because you have never came out of that place. It's clear witchcraft for your own house.
Mwanao akukose,
Your child transgresses you, has transgressed against you.
kosa kabisa, na muogofu pengine mtu wa
And maybe you said, right here, I'm a fellow miracle member.
miracle ni mwenzangu hapa, lakini una neno unaweza kukwambia neno, mwana wewe, mwana wewe, mwana wewe, you, yaani wewe kahini wangu wewe, kazo wangu wewe,
But you say, you can tell you, I can tell oh, you can, my Kahindi, my Kazo, yeah.
unapiga tumbo lako na titi lako,
You beat your stomach and your breast.
labda wewe hukunyonya hapa na kutoka hapa, unachukua ya kawaida ni uchawi sio na dawa, mpaka huyu mwana aje anyenyekee, aombe msamaha, ndio ile kitu hicho kitoke.
Maybe you didn't suck on here, and maybe you didn't come out of here. You take those things very ordinarily, which has no medicine. If this child, I think it comes to humbleness to ask for forgiveness because that thing, before that thing gets out.
Hatujui nyinyi mlizungumza nini na baba zenu.
We don't know what fathers there.
Pengine ulipigiwa hicho kitu huko, ulishikiwa hapa huko, na mwenyewe ujali,
Maybe those things were beaten for you. Maybe this was taken from you. But you don't care about that.
na umeokoka mko huko.
And you are saying that we're inside here.
Maneno kama hayo, sasa kuna mtu mjinga mjinga.
Such things, one who remains now today, you don't go after the breast.
Sasa leo hupigi kushika titi, na hupigi kushika tumbo, na hupigi kushika kile kitu kingine.
I don't catch hold of your stomach. I don't take that other thing.
Sasa unapiga kiroho,
Now you beat spiritually.
unapiga kuongea.
One beats by talking.
Mimi namuona mwanangu huyu,
I'm seeing this child of mine.
mimi unapiga kusema, mimi namwangalia,
You just say, I'm just looking at him.
mimi namwangalia, mimi namwangalia, mwangalia
I'm just looking at him. Just looking at him. I look at his affairs.
ayashike hivyo.
He goes on like that. Yes.
Yeah. Umuchawi,
We are in here, but a wizard.
Hili neno mimi namwangalia hivyo.
And this one. I just say, okay, is that Jesus way?
Ni Yesu. Alafu nenda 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 kwa basi kali ya kuombea.
He said, go see pastor and pray for you.
Nenda nenda kwa mchungaji.
Go see the pastor.
Nimetia maombi ya umoja.
I put the prayers
Mwaka hamuogopi.
1 year in, year out without any salvation.
Miezi hata miezi hamufunguki.
For months and months, you're not released.
Saa huyu sasa
This Saha, Saha now, Brother Saha,
nimekusaa. Alikuja kamshuhudia.
he came in, just right to him.
Ameacha mama yake miaka mingi na baba
That forsaken his mother and mother so many years before.
akaenda
He went to them, and the mother was a drunkard, had drunk palm wine.
hivi amekunywa mnazi. Oh, umejua leo kuna mama yako.
So you have known this, your mother today. He said yes.
Mama akafungua lile fundo la mfundo,
The mother did not of her caps and forgave him.
amsemee. Ndio leo naweza kumsikia.
That's why today you can hear.
Mimi nina mchango wa kazi hii,
I have some contribution for this work.
na nyinyi ninaowahubiria kila siku nyinyi, hata hivi nimehubiri na juzi nimehubiri, kila siku nahubiri.
And to you whom I preach every day, like I preached
Utasikia pande hii kuna mtu ameamua kama huyu,
every day I preach, you don't hear somebody saying that I felt like
hadi mimi nimesikia hivi na mimi nimesikia hivi.
I felt there's not.
Hakuna mlipigwa mfundo.
Maybe you are cursed.
Tusomee ndugu, mlipigwa mfundo.
The first brother, you are cursed.
Mtu alipigwa mfundo, fundo hili
What was cursed?
fumba fundo,
That one was tied.
usiamue na kukuokoa wala na kukuponya wala na kukubariki,
That you should not decide a thing to save you or to heal you or to bless you.
ni mpaka lile fundo leo ukate shauri kutoka kichwa itoke.
Until that Lord, and you decide today, from the head and every brain to get out.
Mwanamume kuamua kumenyana upate baraka, kumenyana,
A man decide to struggle to get blessings, struggle to get good things.
lakini hili neno huna
Not saved.
Kuamua sio kuokoka urahisi.
It's easy for you to decide of things which are saved.
Kuamua kupinga urahisi.
To
Kuamua kulaumu urahisi.
decide to blame also very easily.
Hata kuamua kurudi nyuma urahisi.
You can even decide to backslide very easily.
Lakini kuamua kwenda mbele, upone, ufunguke, ubariki, kuamua mtu wa maana hakuna.
But it's not that deciding to go forward, an important man. You don't have it.
Ulipigwa neno mfundo.
You must have been cursed.
Huyo mama au baba akiamua hivyo,
If the mother, the father decides that thing,
hakuna kitu kwako ambacho utakipata rahisi.
there's nothing at your place.
Hata ukipata unanyang'anywa.
And if you get it, it will be taken away from you.
Mama akuangalie na baba akuangalie na aseme huyo nimemwachia Mungu.
Mother will look at you. The father will look at you. Let this one to God.
Mimi na wanangu nimemwachia Yesu.
How much children one left to Jesus?
Nyinyi waongofu mwaambiwa hivi na mama zenu, baba zenu mmeambiwa hivyo.
Then your mother and your father tell you, same people that you are left to Jesus.
Sasa mmepigwa mfundo wa kiroho.
Now been cast spiritually.
Wewe uliwachiwa Mungu.
You are left to God.
Mungu alisema heshimu baba yako na mama yako.
God said, honor your father and mother.
Leo wazazi waseme, wewe mwana wetu tumemwachia Mungu, Mungu yupo.
Today the parents will say, you blame that child
Na Mungu alikupa baba yako na mama yako.
and gave to you. God gave to you your father and mother.
Leo ambaye wewe unarekebishwa kwa Mungu.
Today you are returned to God because of defeated them.
Maana umeshinda. Huo ni mfundo wa kiroho utapata kitu hii dunia.
That's a spiritual curse. What you get on this earth.
Amen.
Amen.
Niwaambia kutafanyika kitu leo.
I told you something will be broken here today. Hallelujah.
Mungu hakuwaleta kule.
What did bring you here in faith?
Amen.
Amen.
Mimi baba aliniambia nilikuwa najenga mahali.
My father told me I was building somewhere.
Nimeweka vinguzo vyangu.
I put my poles there.
Akaniambia
So he removed those things, take them away.
no, leave it, leave it.
Remove it.
Nikajaribu kubadilika.
I tried to be angry.
Nikamwambia kama ni hivyo huko kujenga ni basi.
I told him, if that's the case, then I won't build at all.
Nasema kujenga ni basi.
You say you won't build at all?
Yes, mimi nikipanga na kujenga na mbele nibomoe nijenge kule.
I want to build there, you say I won't there.
Huko kujenga ni basi mzee.
Then I won't build at all, say.
Baba alisimama.
My father stood and said,
Sasa unashindana na mimi.
it means you're competing with me.
Nauliza unashindana na mimi?
I'm asking, are you competing with me?
Nilisikia mimi napata yake.
I felt like dying myself.
Basi baba najenga hapo ambapo umesema.
I said, that's what Father, I built where you are.
Ule mfundo ukarudi ukakaa.
And that car left me.
Ndio unaona naendelea kujenga mpaka kesho.
That's why I'm still continuing building.
Hakuna mfundo hapo.
There's no cast anymore.
Kuokoka jamani.
How that people are saved here?
Hata fadhali mlevi.
It's better for the drunkard.
Fadhali mlevi kabisa.
Better than the drunkard completely.
Mtu ambaye haji kanisani kabisa.
One never comes to church. Completely.
Wanatoka kutoka hapa wewe mwenyewe.
Because when you live here, so
Hao mataifa unaishi wanakuuliza na wewe.
briefly, will ask you about you.
Mbona wewe ukitoka huko huna amani?
Why don't you have any peace when you come from there? Yeah.
Natamani tuje huko, mbona wewe ukitoka huko huna amani?
Why don't you, when you come here, you don't have any peace? Why?
Niachie, maana mimi naona mwanga wangu
Oh, leave me alone.
Niyasikiayo humu ndani.
Whatever I feel from inside here, I think I forsake my home.
Mimi naona nitaacha mji wangu. Mimi naona nitakufa.
I think I just die.
Nasikia habari, mimi nasikia nitakufa.
I feel no good. I feel like dying.
Ulipigwa mfundo na nani?
Now who cast you?
Bwana mtu wa mfundo ndiye hasikii kuokoka, hasikii kupona, maana aliambiwa hivyo, la kumpata ni kumpata.
Because whatever inside doesn't feel like being saved, doesn't feel like being healed. But that's what was told. Whatever comes upon him will be like.
Hata akaombewa tena la kumpata simpate.
If it is prayed for, then
Tusimame ndugu zangu.
let's stand up, dear brethren.
Hata Mungu aseme na wewe.
If for God to speak to you,
Uliolewa upumzike.
you might to get rest, you might to be resting.
Ulioa upumzike. Hata leo na hiki na hiki na amani hakuna.
If today you have this and that, but don't have peace,
Huko ulikokuwa kwenu ulipigwa mfundo.
where at your home must have been cast.
Mmeelewa neno mfundo jamani?
That cast of your brethren.
Tena mama Mwenyewe ulimkwaza mpaka akajibu hilo,
In fact, your own mother, you offended her, and she answered it that way.
maana hakuoni faida ambayo unamletea.
She doesn't see any benefit that bring to her.
Hakuna siku amenipumzisha, hakuna, hakuna, hakuna.
It's no day she say, my son has given me rest. Nothing. It's not there. It's nothing like it.
Haya kanisani ndio hakuna kabisa,
Then there's nothing at all at the church.
na hata ukajaribu kusaidiwa usaidiki,
And if they try to
kujenga hujengeki, unafurahia muda muda tu kuondoka.
edify, you cannot be edified. You are pleased with something very temporary,
Na waliokombolewa jamani, furaha ya milele inakuwa juu yao.
and those who are redeemed have the everlasting joy of them.
Haleluya. Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, nakushukuru kwa siri hii, Mungu mwanzilishi, ambayo Bwana kwa huruma zako nyingi umeona huzuni na masikitiko ya watu nchi ya Bwana. Hayana njia, hayana pa kutokea, lakini wewe ulisema pamoja na yote Baba, utafanya mlango kila shida ya mtu kutoke Bwana. Na ni hivi leo umewaja na kufahamu, na umeahidi atakayefahamu kweli atawekwa huru na wewe Bwana Yesu. Hivyo Bwana wangu, naomba watu wako unaona umepata ufahamu, timiza neno lako Bwana, wawe wadogo kwa wakubwa, kwa huu mfundo ambao umekaa ndani yao, umekaa kwa kazi zao, hawafanikiwi, hawafunguki, hawana amani, hawana mema. Bwana, damu yako tukishirikiana inasafisha dhambi yote. Hivi Bwana, damu yako Mwana wa Mungu isafishe kila dhambi ya mfundo ulio ndani ya ndugu zangu hawa. Mfundo unaweza na damu yako, unaweza na damu yako, unaweza na damu yako, unaweza na damu yako yenye nguvu, damu ya thamani yenye nguvu, iingie ndani ya maisha ya wadugu na wadada. Asante, maana hivi sasa waenda kutenda na damu yako inafanya kazi. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Yesu, tumwombe Bwana Yesu.
My brethren, let's pray the Lord Jesus. Let's pray the Lord Jesus.
Wewe ulio na hakika uliapishwa
You who is very sure that they swear
kiroho kabisa, hata huoni njia ya amani, ulilogwa kiroho.
you are bewitched spiritually, you don't see any way of peace. You are bewitched spiritually by preachers.
Wahubiri ni wazazi wako kiroho,
But preachers are your spiritual fathers or mothers.
walimu wazazi wako mpaka kule shuleni.
Teachers teaching you your parents, even in schools.
Ulitoka huko zero, na hivi warudi kesho umemaka hivi, umemaka ule ujinga unatoka nao, ule upumbavu unatoka nao.
You're out of there that way. I don't think tomorrow I'll expect. You see the foolishness come up with that you have.
Wewe mwana wa nani?
And whose child are you?
Amua kabisa kabisa Jumapili hii Mungu mwanzilishi akuondolee mfundo wa upumbavu shuleni
Decide completely to Sunday for the fathers to remove all the stupid in the school and do not assemble the church.
na kabisa. Huna neno ambalo naamua umeliamini.
It's not what you said, having trusted or believed.
Huu ndio mfundo wa kiroho.
That's the spiritual curse you have.
Kuna wa nje na wa kiroho,
It's that one outside and the spiritual one.
kuna wa baba wa kiroho.
It's that one the carnal father, the spiritual father.
Inawezekana una mifundo miwili ya baba wa mwilini na baba wa kiroho.
It's possible to have two curses of the carnal father and the spiritual father.
Hayo yanawezwa na damu ya Yesu.
Those are disabled by the blood of Jesus.
Hivyo damu ya Yesu, ikiwa tumeshirikiana, takasika hivi sasa, takasika hiyo mifundo ya baba na ya wazazi wa kiroho.
Jesus, when we come in fellowship, be cleansed right now. Be cleansed from that curse of the Father and the spiritual parent.
Damu ya Yesu ikusafishe na kuombea.
May the blood of
Iwe ndani yako, akili iwe ndani yako, uzima uwe ndani yako, baraka iwe ndani yako.
the priesthood be upon you, understanding to be upon you, life to be upon you, blessings to be upon you.
Sasa zungumza na Baba wa mbinguni kwa kinywa chako.
Now talk to the Heavenly Father with your own mouth.
Asante.
Jesus.
Safisha na muujiza wa amani uingie kwa roho hizi na miilini mwao. Asante Bwana kutenda, ni katika jina la Mwokozi wetu.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako. Moyo changamka
Kwenye utakaso.